Na wakazi pamoja na wagonjwa wa figo katika kaunti ya Samburu wamehimizwa kukumbatia mpango wa bima ya afya ili kumudu gharama ya juu ya matibabu. Wakazi hao wamehimizwa kuuza baadhi ya mifugo yao na kuhakikisha wanajisajili na mpango huo.
Ni katika kitengo maalum cha kushughulikia matatizo ya figo katika hospitali ya rufaa ya Samburu. Tunakutana na Lesotia Allison aliyefika kusaka matibabu ya figo na anatuelezea masaibu aliyopitia awali katika kusaka matibabu.
Mi nilianza Aga Khan, nilihangaika na pesa, nilienda Kenyatta, nilikuwa naenda Kenyatta kila wiki na nilikuwa natafuta mahali ya kulala huko. Nilikuwa nahangaika sana na pesa, hata karibu nishinde, karibu hata niamue nikae tu nikufe.
Na gharama ya juu ya matibabu ikiwa kabako Wakenya wanaotaabika kutokana na maradhi hayo wamehimizwa kukumbatia mpango wa bima ya afya ya NHIF ili kumudu gharama hiyo ghali.
It is very expensive to treat a single patient, but NHIF has played a very great role. So it is important that out there everybody should subscribe to NHIF. For example, 1 year you need 6,000 shilling. Yeah? If you go and sell one goat, that is 6,000 shilling. You're covered for a whole year. NHIF is key in terms of facilitating healthcare services.
They can now contribute to NHIF, and NHIF can give them those two sessions in a week, which is helpful to their lives.
Hata hivyo, wataalamu wa maradhi ya figo wametoa changamoto kwa Wakenya, hasa waraibu wa mvinyo na sigara, kusitisha uraibu huo ili kulinda afya yao.
For those of us out there who are taking alcohol, for those of us who are smoking, this is the time now to stop that kind of behavior. We need to have a healthy living, because by healthy living, we are going to preserve our kidneys.
Don't wait until things get out of hand so that you come. So if you are unwell, you come to the hospital, you'll be screened, you'll be tested. For example, some of the preliminary tests for a kidney disease is just something like blood sugar levels, blood pressure. Very, very important.
Wagonjwa hawa wa matatizo ya figo wanapopata nafuu katika hospitali hii, Wakenya wamehimizwa kukumbatia vipimo vya mapema ili angaa kuzuia uwezekano wa maradhi hayo katika siku zijazo. Boniface Barasa, Runinga Citizen, hospitali ya rufaa ya Samburu, kaunti ya Samburu.